Akizungumza hii leo na runinga ya K24, mkurugenzi mkuu wa huduma za eneo kuu la jiji la Nairobi NMS, Mohamed Badi, amesisitiza kuwa hatakata rufaa kuhusiana na uamuzi huo, huku akielezea kuwa muda umempa kisogo kutekeleza kazi yake katika sekta nne muhimu alizokabidhiwa.
If you read further to that judgment, the judge also went ahead and said due to public interest, he's not going to stop NMS from working. What he has ordered is for both parties to meet. So whatever that is found illegal is now done. The proper paperwork will be done so that everything becomes legal. And our legal team are already working at it.
Aidha, Badi aelezea kuwa masuala yaliyoibuka katika uamuzi wa mahakama hapo jana yatajadiliwa na kusuluhishwa na wahusika kwenye mkataba huo ambao ni Rais Uhuru Kenyatta na Gavana Mike Sonko.
I will not speak on his behalf, but I will speak on my side. The mandate that we are given, I can assure Nairobi citizens that we'll be able to achieve without any hitch.
Kwa upande wake, msemaji wa Gavana Sonko Ben Mulwa, Sonko ambaye ni mshtakiwa kwenye kesi hiyo yuko tayari kwa kikao ili kujadili mwafaka wa maswala ibuka kwenye uamuzi wa mahakama.
The governor is very keen on ensuring that this deed succeeds. And especially after 2 weeks ago when he met with the president and the director general of the NMS, they have maintained a very cordial working relationship up to this particular time. So the governor wishes to state that he is willing and he has already initiated the process to have a conversation not only with the president but also with the Nairobi Metropolitan Services to see to the operationalization of the deed of transfer.
Sonko anasema kuwa iwapo sheria itafuatwa kikamilifu, basi hatakuwa na mtafaruku kati ya NMS na kaunti ya Nairobi katika utoaji wa huduma jijini.
The entire initiative has continued to benefit from the full support of the governor. The only challenge that has been for some time, which the governor has consistently highlighted, is that there are a few individuals who have been insisting on doing a few things outside the confines of the deed of transfer and outside the law.
Katika uamuzi uliotolewa hapo jana na mahakama ya leba katika kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah, Hakimu Helen Wasilwa alisema mkataba huo ni kinyume cha katiba kwani bunge la kaunti halikuhusishwa, huku pia akiharamisha uhamisho wa wafanyikazi zaidi ya 6,000 chini ya usimamizi wa jopo hilo linaloongozwa na Badi. Daniel Kariuki, K24, Wikendi.